Okay, kwenye session hii ya kuangalia lugha ya Kiingereza tutakuwa tunaangalia jinsi gani ya kuweza kufahamiana, kwa mfano labda kuulizana majina na vitu kama hivyo, wapi unaishi na kitu kama hicho. Okay? Hizi na namba zetu hapa chini tunavyoziona hapa ni 0746561195. Kwa mafunzo zaidi na uhitaji wote wa maswali na kila kitu tunaweza tukawasiliana kupitia namba hiyo. Okay, so twende moja kwa moja tuangalie jinsi gani unaweza ukamjulia mwenzako jina lake. Okay, so name tunasema kwamba ni jina. Okay, unaposema name manake ni jina. Okay, kwa hiyo labda jina la mtu au jina la mahali. Okay, pia inaweza ikawa likaitwa ukasema name. Okay, fine. So tuangalie unaposema what is your name inakuwa inamaanisha nini? What is your name manake jina lako ni nani? Okay. Kama tumekuwa tukiona kwamba neno what linakuwa mara nyingi linahusika kwenye kujua kuhusiana na kitu fulani, okay, kwenye kuuliza. Lakini pia tumeona kwamba your yani ni kama kujua kwamba jina lako au kitu chako. Labda nikasema your pen maana yake ni kalamu yako, umeona. Kwa hiyo your inakuwa inahusika na kujua kwamba au kujaribu kuonesha kwamba hicho kitu ni cha mtu fulani na vitu kama hivyo. Okay, fine. So swali linakuwa ni what is your name, na jibu lake linakuwa ni my name is, kwa mfano unaweza kusema my name is Shaban. Okay. Kwa hiyo yani jina langu ni Shaban. Kwa hiyo unaona kabisa my na yenyewe inakuwa ina link na mambo ya kusema kuonesha kwamba kitu hicho ni cha kwako. Okay, kwa mfano kama unasema yangu au labda gari langu au kalamu yangu. Okay. Unaweza kusema pia labda tuseme kwamba sahani yangu na vitu kama hivyo. Okay, kwa hiyo unakuwa unatumia hiyo my. Kwa hiyo let's say example tumeziona kwa mfano kama hivyo, sahani yangu utasema my plate, na utakusema kwamba labda kwamba kalamu yangu utasema my pen na vitu kama hivyo. Okay, so inakuwa ni my name is Shaban, au unaweza kuweka jina lako lolote hapo ambapo unakuwa unahusika nalo. Okay, fine. Tuangalie kitu kingine ambavyo vinaweza ukatumia katika kujuana na mwenzako. Okay. Tuende kwenye slide nyingine. Kwa hiyo kama hapa inasema where do you stay? Kwa hiyo ukimuuliza mtu where do you stay, manake unaishi wapi? Okay. Kwa hiyo hiyo nayo inawezekana ikawa ni moja ya swali ambalo unaweza ukamuuliza mtu. Okay. So unaona kabisa where ni kwamba inajaribu kuonyesha unaulizia mahali. Okay, where inatumika kwenye mahali, lakini what tumeona kwamba inatumika kwenye kujua kitu gani au nani na vitu kama hivyo. Okay, fine. So mtu anaposema where do you stay, utasema I stay in Charambe. Okay, huo ni mfano. Kwa unaweza kusema kwamba ninaishi Charambe. Okay, kwa hiyo unapoona I manake mimi. Okay, stay ndo hivyo kuishi, in Charambe ndo kama hivyo ninaishi Charambe. Okay, all right, fine. So hizo ndo statements ambazo zinaweza zikaja katika maongezi yenu unapotaka kumjulia hali mwenzio. All right, tuende kwenye nyingine. So kama hapa inasema kwamba alright, so tumeona kwamba ya kwanza hapa unaweza ukamuuliza mtu where do you stay, au pia unaweza ukamuuliza where do you live. Okay, kwa hiyo inategemeana na swali unavyoliuliza, kwa sababu stay mara nyingi inaweza kawa labda ni unapoishi kwa muda mfupi, lakini live ni sehemu ambako unaishi kwa muda mrefu. Okay, so mtu akisema where do you live, na inaweza kumaanisha kwamba unaishi wapi, na unaweza kusema yeah.
Unaishi wapi? Ambapo kwenye stay unaweza kusema labda kwamba unakaa wapi na vitu kama hivyo. Okay, so unaposema where do you live, unasema unaishi wapi, ndio swali lenyewe, lakini unajibu I live in, unaweza kusema Chalinze. Okay, mimi ninaishi Chalinze. Okay, kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza ukaja na jibu pale mtu anapokuuliza wapi unaishi. Alright. Fine. So tumeona hizi examples hapa. Sasa hebu tujaribu kuweka a conversation fupi, mazungumzo ya watu wawili, alafu tuone kwamba je, katika vitu ambavyo tumejifunza tumeweza kuelewa. Okay? Fine. Kwa hiyo katika hawa watu wawili tutaweka wa kwanza atakuwa anaitwa Winner, alafu mwingine atakuwa anaitwa labda tuseme anaitwa kwamba Generous. Okay, haya ndio majina mawili. Okay, fine. So Winner anasema hello, what is your name? Anamuuliza Generous. Kwa hiyo Generous naye anajibu hello, my name is Generous. Okay. Alafu tena Winner anaweza akamuuliza hello, akasema hello Generous, nice to meet you, where do you live? Okay, how? Okay, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo anamwambia hello Generous, habari Generous, nice to meet you. Unaposema nice to meet you ni kwamba ni kama nafurahi kukutana na wewe, au nafurahi, unaweza kusema kukufahamu. Lakini mara nyingi unaweza kusema, lakini tafsiri yake kabisa ni nice, na, ya nice to meet you ni kwamba ni furaha kukutana na wewe au ni jambo zuri kukutana na wewe. Ndio sentence hiyo ambayo unaweza kuitafsiri kwa haraka haraka. Alafu baadaye hapo Winner anamuuliza where do you live? Kwa hiyo anamuuliza Generous wapi anaishi. Kwa hiyo Generous anajibu I live in, labda akasema Mikocheni. Okay. Ninaishi Mikocheni. Okay. Kwa hiyo umeona hapo tumeweza kuona mazungumzo mafupi ya watu wawili wakijaribu kuulizana au kujuana. Okay. Mmoja anamuuliza mwenzake what is your name? Anamjibu my name is Generous. Alafu Generous naye I mean Winner au anamuuliza tena swali lingine, where do you live? Anamwambia kwamba I live in Mikocheni. Okay. Lakini pia Generous angeweza kuamua kumuuliza akasema hello, my name is Generous. Akasema and you, what is your name? Okay. Kwa hapa tena anamuuliza Winner kwamba wewe jina lako ni nani? Kwa hiyo Winner naye anaweza akasema kwamba my name is Winner. Okay. Na vitu kama hivyo. Alright. Kwa hiyo hivyo ndio unaweza ukaja na sentensi chache kabisa, na kama umeweza kuzishika hizi hapa, basi unakuwa tayari upo katika hatua moja au hatua moja katika zile ambazo tumepitia tayari kwenye kujifunza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tumeona kabisa katika this session na sessions zilizopita tumekuwa tukiona vitu vingi, lakini kwenye this session tumeona vitu mbalimbali. Tukianza pa mwanzo kabisa tumeona kwamba name ni jina, lakini vivyo tumeona kwamba unaposema my inakuwa inatumika kwenye kujaribu kuonyesha kwamba hicho kitu ni cha kwako na kitu kama hicho. Okay? Lakini pia tumeona tukienda next slide hapa tumeona kwamba neno stay inakuwa inamaanisha kukaa au kuishi. Okay, lakini pia tumeona kwamba neno where linakuwa mara nyingi kuuliza kuhusiana na mahali au sehemu fulani. Okay, kama sema where is your car, gari lako liko wapi? Okay, vitu kama hivyo. Right? Pia tumeona neno live, okay, pia ni kuishi, na tumeona imekaa vipi hapo tafsiri yake. Lakini pia tukaona sentensi kama hii hapa, nice to meet you. Kwa hiyo unaweza kuwa unaitumia pale unapokuwa unakutana na mtu unamwambia nice to meet you.
Okay, na vitu kama hivyo. Alright, so kwenye this session tumecover hivyo vitu vichache, na kwenye the other sessions tutakuwa tunaangalia vitu vingine katika hii lugha ya Kiingereza. Ukiwa na questions zozote unaweza ukazi rusha katika comment section, au vile vile unaweza ukaenda kupitia namba yetu ya 0746 4611 95. Okay? So namba yetu ni 0746 561195 ambapo unaweza kutupata kupitia WhatsApp, na hapo unaweza ukaweza kuuliza swali lolote ili tuweze kuweza kucatch up. Alright.